Itemeli, tokea umeiba hazina ya kijiji hichi haujagi kilingeni. Kwa sababu gani?
Mkuu, naomba unisamehe, nimekosea, ila nitaanza kuja kilingeni.
Na usipoendelea kuja kilingeni, tutachukua hiyo hazina hiyo kwa nguvu na kuirudisha waliokuwa wanaimiliki. Nimemaliza.
Naomba mniachie hazina ili niendelee kuimiliki.
Yeah. Zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, kijiji kimetawaliwa na uchawi, kijiji hakina raha wala amani, matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele anatisha, ukiwa na chuki ne tumekwisha, vifo havishi kila kukicha, kijiji kinalia zindiko la
Yaani nimechoka kaka. Ngoja. Jamaa.
Kisamfu, naomba unyanyuke.
Ah, nimechoka.
Kisamfu, nyanyuka.
Ah, ngoja. Mwanangu unakimbia tu mwachi mtu atapumzike.
Oya. Sikia nikwambie mwanangu, sawa? Sikia nikwambie Kisamfu. Dada yangu akifa. Dada yangu akifa.
Ah, sasa dada yako akifa mimi nahusika vipi hapo ndugu yangu?
Nishakwambia hivi. Dada yangu akifa kichwa chako ni halali yangu Kisamfu. Kichwa chako halali yangu Kisamfu.
Sasa dada yako akifa mimi nahusika vipi hapo ndugu yangu?
Nasema hivi, dada yangu akifa Kisamfu, kichwa changu halali yako.
yeah.
Mimi ndio habari.
Salama, kwema.
Ah, sio kwema. Kuna shida ambayo imenileta hapa. Maana shida yangu, mke wangu kuna kipindi akiwa na mimba, kuna kipindi fulani hivi mimba zake waga zinatoka pasina sababu yoyote. Nahitaji kujua sababu ni nini.
Nipatie mkono wako. Unaweza kuvumilia hichi ninachokuambia?
Ndio, niambie.
Mke wako anatamani sana kuwa mchawi.
Na mke wangu mimi?
Ndiyo, mke wako. Hivyo kila mimba anavyobeba anatoa sadaka ili aweze kukabidhiwa uchawi.
Anamkabidhi nani hizo mimba?
Haupaswi kujua. Ila huo ndo ukweli.
Shikamoo bibi.
Marahaba bibi. Hujambo?
Sijambo, za kwako?
Nzuri, za kwako mwijukuu wangu.
Ah! Yaani bibi, mimi na wakati mgumu sana. Nahisi kama mume wangu kaanza kushtuka kuhusu mimba kupotea. Tia kwa mimba.
Wewe.
Kwa sababu hata simuelewi.
Eh?
Yaani nyumba naiona kabisa inavuaka moto kama kifuu. Mimi hata sielewi.
Lakini bibi usijali. Kuna kamzigo kule nyumbani. Utakuja muda wa jioni. Uje ukachukue. Hata tuweza.
Sawa bibi, haina shida, mimi nitakuja.
Haya.
Haya.
Usichelewe.
Sawa.
Sio.
Kaka! Kaka!
Jikaze, sawa, jikaze mdogo wangu. Sawa, basi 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 basi.
Kaka, kichwa kinawaka moto kaka.
Tunahitaji msaada wako. Nimemleta Mama Kisamfu umsaidie na umtabirie kuhusu kifo cha mtoto wake Kijiko.
Linda, unajua kwamba unanikosea sana, kwa sababu mimi bado sija mtabiri kamili, sina uwezo huo wa kukusaidia hilo tatizo.
Hapana Mindi, unaweza na maana tumeamua kukufuata. Naomba utusaidie kwa hilo. Samahani lakini.
Sawa. Mama Kijiko, naomba mkono wako. Mama Kisamfu, upo tayari kusikia ninachokwambia na ukaniamini?
Takuamini, ndio maana nimekuja hapa ili unisaidie.
Unaweza kuvumilia?
Nitavumilia. Na moyo mimi. Na kifua.
Aliyomuua Kijiko ni mtoto wako mwenyewe.
Ni mtoto wangu?
Aliyomuua Kijiko ni mtoto wako mwenyewe, Kisamfu.
Kisamfu?
Ndiyo.
Kisamfu unayemjua mimi?
Kisamfu ndo aliyomuua mtoto wako. Yeye ndo aliyemtoa sadaka.
Ah!
Yote kwa sababu akabidhiwa uchawi. Pole sana mamangu.
Asante. Ng'ombe wa maskini hazai, akizaa anazaa dume. Ndio haya yamenikuta.
Inaumiza sana.
Yeah.
Vipi?
Naomba nisaidie ndugu yangu.
Kuna nini?
Huko niko toka sio salama kabisa. Nimekutana na
Hicho ambacho ulikopo unataka kukizungumza sasa hivi hapa kitakugharimu maisha yako.
Basi sawa ndugu, ningeomba nisaidie hata njia ya kwenda kijijini.
Nifuate.
Kazi niliyokutuma umeifanya?
Ndio nimeifanya kama ulivyoniagiza, kumshawishi Linda awe karibu na Kisamfu ili apate hiyo hazina.
Safi sana. Mimi naenda.
Sawa.
Yeah. Zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, kimetawaliwa na uchawi, kijiji hakina raha wala wala amani. Matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele anatisha, ukiwa na chuki ne tumekwisha, vifo haviishi kila kukicha kijiji.
Linda.
Yeah.
Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia.
Sisi Kagondozi Film
tunawapenda sana.
Zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, kimetawaliwa na uchawi, kijiji hakina raha wala wala amani. Matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele anatisha, ukiwa na chuki ne tumekwisha, vifo haviishi kila kukicha kijiji.